Ndio maana unakuta mwanadamu roho ikiwa inatoka, jicho linakuwa linamtoka akiwa kwenye hiyo hali. Mwanadamu anahangaika, anatapatapa, mara ageuke huku, mara ageukie kushoto, mara ageukie kulia. Mwanadamu jicho limemtoka hivi, anaonyeshwa kwamba huku ndo ninapokwenda. Kwenye hali gani hiyo? Hali ya tatu mwanadamu. Waltafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhini almasaq. Mwanadamu anaonyeshwa anapokwenda maisha yake, bado yupo katika maisha ya dunia anayaona, lakini na kule anapokwenda pia anaonyeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio unakuta mgonjwa wako jicho limemtoka hivyo. Hiyo kwenye hali hiyo mwanadamu anaonyeshwa. Lakini hali ya nne, mwanadamu roho yake itafika kwenye hulqum. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, falaula idha balaghatil hulquma. Mwanadamu sasa roho yake imefika kwenye hulqum. Sasa mwanadamu roho yake imefika hapa. Fika hapa mwanadamu shafika hapo sasa. Mtu anaanza kuona sasa yupo katika ulimwengu mwingine sasa. Yupo katika ulimwengu wa kule. Hapo sasa hayupo huku, yupo katika ulimwengu huo. Allah subhanahu wa ta'ala sema falaula idha balaghatil hulqum, pindi roho yake ikifika kwenye hulqum, ikishafika hapa mwanadamu anakuwa yupo kwenye ulimwengu wa kule. Ndugu zake muda ule ndio wanaanza kumuuliza sasa, vipi unajisikiaje? Vipi mgonjwa yupo hivi anahangaika hivi? Vipi unataka nini? Anaanza kwa kushoto kulia. Inafika hatua mwanadamu mpaka anaruka hivi, wanafanya kumshika. Na nilishawahi kushuhudia mgonjwa mmoja Muhimbili, alikuwa anaruka mithili ya Masai, kwenda juu anarudi chini, anakwenda juu anarudi chini, kwenda mpaka kufika juu. Yani ni hali moja ya hatari sana. Lakini mwanadamu katika hali hiyo anaonyeshwa yupo katika ulimwengu, na hasa ikiwa yupo katika ulimwengu wa hatari, kwamba ule ulimwengu anapokwenda ni ulimwengu mbaya. Mwanadamu hapo sasa ndio anapoanza kuhangaika, ndugu zake vipi vipi vipi. Hapo tena mwanadamu anakuwa hawezi kusema. Tayari Mwenyezi Mungu anasema falaula idha balaghatil hulquma, roho yake tayari ishafika kwenye